Shughulika na kufanya utafiti wa sheria zote Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuziuisha na kupendekeza marekebisho na mabadiliko ya sheria na mifumo ya sheria ili kuwezesha mazingira ya sheria kuendana na wakati husika, yani wakati wa sasa na wakati ujao. Katika kutekeleza majukumu, tume yetu ya kurekebisha sheria inawajibika kwa Waziri wa Katiba na Sheria ambaye ndio ana dhamana wa sekta ya sheria. Kwa hiyo anatoa wakati mwingine maelekezo ya maeneo ambayo tunapaswa kufanyia mapitio marekebisho, lakini pia tunaweza kupata maelekezo kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali, lakini kupata maelekezo pia kwa mifumo ya serikali kupitia Waziri wa Katiba, lakini sisi wenyewe tunaweza tukaona kwamba kuna maeneo ambayo yanahitaji maboresho na sisi wenyewe tukaanzisha michakato ya kurekebisha sheria. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi pia ni kwamba sisi tunashirikiana na wadau mbalimbali kama nilivyosema awali, hapa wafanyakazi wengine hawapo, wako wanakusanya maoni kwenye sheria mbalimbali, na pia tutakupa taarifa ya sheria ambazo tunazifanyia kazi kwa sasa. Kuhusiana na mwenendo wa bajeti ambayo tunapata fedha kutoka kwenye serikali kusaidia kazi tunazozifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha wa 2023/24 Tume iliidhinishiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano kiasi cha bilioni 5.1 kwa ajili ya matumizi ya kawaida, yani OC, na kati ya fedha hizi shilingi milioni 950, 736, laki saba thelathini na sita zilikuwa ni kwa ajili ya mishahara, lakini na bilioni 4.2 ni kwa ajili ya matumizi mengine yani ya kufanyia kazi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia leo tume ishapokea kiasi cha asilimia 74 ya fedha hizi, na fedha ambazo mpaka sasa zimepokelewa ni bilioni 3.8 kwa mujibu wa expenditure ya mwisho. Na kazi ambazo Mheshimiwa Mwenyekiti zimefanyika mpaka sasa kwenye mapitio ya mfumo wa sheria zinazosimamia makosa ya jinai, tumefanya kazi na kazi inaendelea, ni miongoni mwa maandiko ambayo pia tutawasilisha kwako. Lakini pia kupitia hiyo kulikuwa na maelekezo ya Bunge ambayo yalitolewa kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Katiba na Sheria tufanye mapitio ya mfumo wa sheria zinazosimamia maadili ya maadili, kwa maana ya kwamba kuna mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo taarifa tulishaikamilisha tukaiwasilisha kwa Mheshimiwa Waziri. Kazi ambayo inaendelea ambayo pia tutawasilisha kwako, mapitio ya mfumo wa sheria zinazosimamia dhamana, tutawasilisha hiyo taarifa kwenye kamati, kwenye commission ambayo kikao kinachokuja. Lakini kuna tathmini ya utekelezaji wa sheria ya sekta za usafiri na hali wa ardhini, pia nayo tutawasilisha taarifa imekamilika. Tathmini ya utekelezaji wa sheria zinazosimamia haki miliki na haki shirikishi pia nayo ripoti yake imekamilika. Lakini utafiti wa mfumo wa sheria unaosimamia makosa ya hujumu uchumi na uhalifu wa kupangwa nayo pia imekamilika. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tuko kwenye project mbalimbali zinazohusiana na kutoa elimu kwa umma, na kama utafuatilia wiki iliyopita kulikuwa na kazi kubwa wenzetu walifanya, wataalamu kupita maeneo mbalimbali kuwaelimisha wananchi kuhusiana na shughuli zinazofanyika ndani ya tume, lakini pia kuwaelimisha kuhusiana na sheria mbalimbali za haki mbalimbali. Kwa hiyo hata wiki hii Jumamosi, Jumapili, samahani Mheshimiwa Mwenyekiti, kutakuwa na uzinduzi wa Samia Legal Aid Clinic campaign samahani kule Njombe. Kwa hiyo na sisi tutashiriki kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma. Kwa hiyo kazi kubwa inafanyika kupitia kituo chetu cha elimu kwa umma, lakini ziko kazi ambazo